Kwa hivyo mtu aliyokusudia sala bwana hana haja ya makelele, huna haja ya kumbwekea, kuudhi watu, kuudhi wagonjwa majumbani. Wanapata tabu wagonjwa majumbani alfajiri bwana, na wanapata tabu watu waliokuwa wamo kwenye kiamu laili alfajiri majumbani, wanakorogwa. Mtu kishatia kesi ya Qur'ani msikitini anakukorogea ibada yote, au kaka kitako muda mzima, muda saa nzima yeye anafanya ghasia, muda saa nzima anafanya ghasia. Kwa mfano anaamua kusoma yeye mwenyewe Qur'ani, hajui kusoma Qur'ani, basi hapati hata aya moja, hajui ahkami, hajui pa kuvuta, hajui kutia shada, hajui, anatukana mtindo mmoja, anatukana tu. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wenyewe wanajidhani kwamba wanaofanya ni mema, na hata watu waseme namna gani, wamekamata kamba moja, wanashindana, hayo hawayaachi, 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 ila kuzidi tu basi. Nani anaofanyia upinzani huo? Watamuona mwenyewe yupo na hana haraka nao. Dharni waman yukadhibu bihadha alhadith, mwenyewe subhanahu anasema niachie peke yangu na anaopinga mambo haya, tutaonana. Sanastadrijuhum, na wavuta kuja kwangu pole pole, min haithu la ya'lamun, katika hali ambayo hawajijui. Walikuwa kitambaa, mara wakenda, mara wakawa hivi, leo nywele nishazibadilisha, shakuwa nyeupe, mpaka ndevu shaanza kuwa nyeupe, kishaanza kukunyaa kunyaa uso wake, kishaanza kuinama inama, namvuta sasa huyo, wewe mwache tu. Wa umli lahum, na nazidi kuwaongezea, inna kaidi matin, kwa sababu sina shaka nao, sina wasiwasi, hawanikimbii, nguvu zangu ni madhubuti, siku nitomwita atakuja lazima. Hatofanya upinzani, hakutokuwa na dola ambayo itasema kwamba leo hendi huyu, sisi tupo Marekani hapa, hendi huyu, tuko na mabomu yetu hapa, hatoki huyu. Hapana, atakwenda.